Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Mobile court ni mawazo ambayo ma-DC hata wengine waliopita wamewahi kuyafanya, japokuwa sikuelewa zaidi walifanya katika mazingira yepi, lakini mimi nilifikiria mobile court nikasema kwamba bora nifanye, kwa maana kwamba inaweza, mara nilifikiria hamna njia pekee ya kumrudisha mtoto shule bali kutumia vyombo vya kisheria, na hii elimu ya awali ni lazima kwa mtoto, maanake ni haki yake ya msingi. Hasa haki ya msingi inaweza ikapokonywa na mzazi kwa kumlazimisha aweze kuoa, aweze au kuoa au kuolewa, hasa maeneo yetu yale ya pembezoni mpakani. Kwa hiyo nikaona kwamba niendeshe operation ambayo italeta tija, na ni kweli wilaya ya Tunduru watoto sasa hivi ni wengi wameripoti mashuleni, na hawa ambao sasa hivi ambao hawajaenda kuripoti na shule zimefunguliwa wajue tu kwamba mobile court inakuja kuanza hivi karibuni kwa shule zote 21, zile za bweni na zile za day tunakwenda kuanza nayo, lakini watakao kuchukuliwa hatua pia ni mameki, wale wa maafisa elimu, wanaitwa waratibu elimu kata, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na madio pia wajitahidi kuwajibika, maana wasipowajibika na wao watapata changamoto ambazo za kisheria za kinidhamu. Kwa hiyo hii hatua zinaenda kuchukuliwa kwa hiyo wajue tu kwamba watoto wanatakiwa waende shule. Nimeshasema wapite nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji. Mtoto ambaye hajaenda shule aeleze, awe na maelezo kwamba mtoto fulani bin fulani wa kitongoji fulani hajaenda shuleni kwa sababu ya 1 2 3. Na kama sio za msingi na yeye mwenyewe yuko hapo, manake wa kwanza kuchukuliwa hatua ni mwenyewe kiongozi ambaye yuko eneo hilo. Mobile court inakuwa na karani, hakimu na pia tunakuwa na watu wa magereza, kwa sababu akihukumiwa anatakiwa achukuliwe na magereza aweze kwenda kutumikia kifungo chake. Kwa hiyo tunakuwa na polisi pia. Kwa hiyo timu inakuwa imekamilika. Kunakuwa na vitu vingine, vitendea kazi vya kimahakama vyote, maana vile vinavyohalalisha kwamba hii sasa ni mahakama, ikiwemo na vitu vya mwenye mamlaka ya nchi. Nadhani umenielewa. Mwenye mamlaka ya nchi kwa maana kwamba ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunakuwa na yeye mwenyewe, maana yeye mwenyewe hata picha yake yeye mwenyewe ndio yupo pale. Kwa hiyo maana yake tunakuwa na hakimu, karani, polisi, magereza. Akikamatwa atafikishwa mahakamani. Mahakama itaendesha kesi pale katika kile kijiji. Kile kijiji kishamaliza ile kesi, wale wote waliofungwa pale watachukuliwa na magereza, watapelekwa mahakamani. Watapelekwa sasa magereza. Kwa hiyo mwenye kulipa faini atalipa kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Kwa hiyo ndo utaratibu mzima wa mobile court. Yaani hao wote magereza anakuwa na gari, polisi anakuwa na gari, lakini pia na mahakimu na karani anakuwa na gari lake. Sababu yeye hawezi yeye kama yeye anaenda kuhukumu. Vyombo, kila chombo kinafanya kazi yake kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo wakati ukifika wa polisi atafanya kazi yake ya kipolisi, wakati ukifika wa magereza atafanya kazi yake ya magereza, wakati ikifika ya hakimu atafanya kazi yake, karani pia atafanya kazi yake. Hiyo sio lazima tukae kwenye jengo. Hiyo hata kwenye mti, kwenye mwembe mkikaa mnahukumu. Ili mradi tu picha ya mheshimiwa ipo na vitendea kazi vingine kwa mujibu wa sheria vipo, basi mahakama inaendeshwa. Hata ofisini kwako pia unaweza kaendesha hiyo mahakama, ili mradi tu vile vitendea kazi vile vya kisheria viwepo. Kwa hiyo sio lazima vichumbani, wapi wapi, hakuna. Ile ni popote. Hata mkisimama mahala mnaweza mkafanya.